Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Champes wanapanda hivi sasa taratibu, akiwa na kocha Moma anampandisha Chim Tampe wake aje Saule mwanangu, sio mchezo, sio tena
Wanasema usiku wa viwango ndivyo unavyofunguliwa hapa viwanja vya Leaders Club.
ngumi ya pili. Amoma tari kocha, naona tuko vizuri. Safi safi.
Hassan Mwakinyo Champion Champez kutoka Makorora katika jiji la Tanga amekwisha kupanda juu ya jukwaa ili aweze kupima uzito na mpinzani wake Julius Indongo kutoka nchini Namibia.
Haya, anaanza kwanza mpinzani wake anasaula fasta fasta. Vipi uzito wa tisheti au taasili? Ambaye vua tisheti bwana, usiogope. Kazi ya bondia pia na kuvua tisheti ipo. Wenzetu pima uzito. Subiri kwanza. Champezi naye anaambiwa njoo huku.
Tunakwenda kushuhudia namna ambavyo Hassan Mwakinyo amekwisha kupanda hapa juu, pambano la main card akiwa pamoja na timu yake ambayo inamsimamia ipo chini ya kocha Amoma.
Saula kabisa hapo. Saula usiwahi chote ndugu yangu. Baadaye tena. Kiasi tu. Asogea karibu kabisa ili uone ushuhudie mwenzako akipanda hapa inakuwaje.
Hassan Mwakinyo kwa mara nyingine tena anarudi katika jiji la Dar es Salaam baada ya kupigana pambano lake la mwisho.
Kwamba huyu hapa amepanda pale, anaangalia uzito wake. Katibu anasoma pale. Angalia uzito vipi wakati subiri kwanza.
Pambano la mwisho la Hassan Mwakinyo Dar es Salaam ilikuwa dhidi ya Julius Indongo, na pambano likakamilika kwenye raundi ya 4 tu, Hassan Mwakinyo akimkanda vilivyo.
Mzani mizani zipo nyingi, tumejipanga,
Hassan Mwakinyo anarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Julius Indongo.
hamna sababu hapo. Kanyaga kidogo
Ikawa ukijua ilikuwa ni mwezi Septemba na sasa ni mwezi Septemba.
huo. Katibu na kilo 205 pale hiyo.
Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2021, leo ni mwaka 2023.
Tuko vizuri.
Ile ilikuwa ni Septemba 4, sasa ni Septemba 28 kuelekea Septemba 29 pale Ubungo Plaza ambako shughuli kubwa itakwenda kupigwa, utakuwa ni usiku wa viwango.
Ndio panda baba. Mizani iko vizuri kabisa. Anacheki uzito, akiangalia pale katibu Julius Ndonga na ngapi Ndonga?
Huyo unamuona hapo mbele ni Julius Indonga, uzito 68.
Julius Ndonga apata kilo 69.85. 69.85. Haya, anakuja sasa mwanetu mwenyewe kutoka TA Tanzania.
Huyu ndio bondia ambaye atamkabili Hassan Mwakinyo.
Anaambiwa na wewe Saula, usije umebeba mabomu huko ukawa mzito zaidi.
Sasa ndo muda wa kumshuhudia Hassan Mwakinyo Champez champion.
Pia hamna kitu hapa team. Pia njoo upime uzito hapa fresh. Anakuja cheki uzito. Ana ngapi?
Hii ni return of the champion, na huyo unayemwona ndiye bondia maarufu zaidi Tanzania, ndiye bondia ambaye analipwa kwa gharama kubwa zaidi kwa pambano kuliko bondia yoyote, bondia ambaye ana nyota zisizopungua 2.
Hassan Mwakinyo anapata kilo 71.25. 71.25 kwa mantiki hiyo, katibu, main bout ipo au haipo?
Haya sasa, pambano lipo mtazamaji na mfuatiliaji wa Lokoma TV, pambano lipo, na hapa sasa tunakwenda kuzungumza na Hassan Mwakinyo atuambie namna gani dakika chache zilizobaki kuelekea kwenye pambano kubwa hapo kesho katika ukumbi wa Ubungo Plaza itakwenda kuwaje.
Pambano lipo. Oye, pambano lipo. Wapinzani njooni mbele kwanza kwa ajili ya face off hapa. Naomba mkanda, tunaomba mkanda tafadhali. Naomba mkanda hapa juu. Naomba mkanda, naomba tuje mbele kwa ajili ya face off. Unasaini kwanza. Kwa saini hapa uonyeshe kabisa kwamba umepima weight.
Sasa ni muda wa kuonyeshwa, muda wa kutambulishwa mkanda
Kwamba je, uzito ni sahihi? Jamani wa Tanzania mnaona watu wanaanguka wino hapa kwamba uzito uko sawa sawa. Sasa uzito wa mwili na uzito wa ngumi vitu viwili.
wa IBA, mkanda ndio huu ambao uliwasili siku ya jana kama sio juzi.
Tutajua kesho nani ni nani. Mkanda uko hadharani.
Huo ndio mkanda ambao unakwenda kupiganwa hapo kesho.
Mwakinyo katoa saini chapu ya hela kabisa, hii ya kutumia hela benki. Hatari. Na huku ndugu yangu
Huyo ni mzee Karigo ambaye huyu ni mzee maarufu sana kwenye mchezo wa mpira, hasa klabu ya Yanga, hasa kwenye hamasa timu ya taifa, na sasa yuko kwenye hamasa ya ngumi.
mimi nasainiwa pale raundi ya kwanza, ya pili nayo kasaini. Picha zote zinafanana katibu au kocha, viko vizuri. Asante sana. Katibu, naomba tu nieleze kitu kimoja kwanza hapo.
Haya sasa,
Kilichokuwa kinaendelea hapo wakisaini ni nini?
mkanda Mlundwa anakuwa sehemu ya kushuhudia mkanda ukitolewa kwenye kabati.
Katibu, wamesaini nini hapo? Kwa sababu najua tayari mikataba imeshasainiwa. Hebu tuamini tena. Saini ni kutokana na fight hii ya kina Hassan Mwakinyo na Julius Ndonga.
Mkanda ndo huo mtazamaji, ni rasmi,
Fight ya mkanda. Kawaida yani yule bondia makubaliano wanaosaini kwenye mkataba kwa ajili ya uzito anaongezea, maana sawa.
shughuli ipo kama ambavyo ilizungumzwa. IBA, mkanda huu unakwenda kupiganiwa na Mnamibia dhidi ya Mtanzania, Hassan Mwakinyo dhidi ya Julius Indongo.
Sheria, kanuni na huu mkanda kwa bondia mmoja asaini kwa niaba ya mwenzie na mwingine anasaini kwa niaba ya mwenzie. Mkanda ndio huu hapo, International IBA Boxing Association, ambao utakuwa unapiganiwa siku ya kesho. Makofi mengi sana kwa promoters wetu.
Pale Ubungo Plaza tutakwenda kushuhudia mkanda unabaki ama unaondoka.
Tunaomba mbele mabondia kwa ajili ya face off sasa.
Lakini Julius Indongo sio mgeni na Hassan Mwakinyo, maanake ameshachezea
Twendeni mbele kwa ajili ya face off, mabondia wetu tuangaliane, tuweze kuona kama tuko tayari kwa ajili ya show ya kesho. Tokee mbele kabisa pale kwenye mwanga pale kabisa, kwenye rangi nyeupe mbele ya mzani, mbele ya mzani hapo.
ngumi nyingi kwa mara ya kwanza. Haya sasa, face off,
Huo mzani utoke juu. Tunaangalia hapo sasa, ushike mkanda katikati hivi ili uonekane ndio mkanda unaopiganiwa.
Hassan Mwakinyo versus Julius Ndongo.
Mwakinyo anamwangalia, Indonga naye anamwangalia.
Hii ni ishara tayari pambano lipo 99%.
Hapa ni serious juu ya serious. Wote kama maji ya kunde hivi, lakini bado kama moto. Anaambia mwanangu, pepeana tu mikono, kesho tunaonana.
Tunasubiria kuamka asubuhi hapo kesho tayari fair play.
Kabla mjaondoka, mikono juu.
Haya sasa,
Mwakinyo, kesho ni siku ambayo unapigana na Indonga. Tugeukie huku kidogo ili watu waweze kupata picha nzuri. Unasemaje, maandalizi yako yako vipi kwa siku ya kesho na kipi unawaahidi wa Tanzania?
Hassan Mwakinyo ndio huyo anazungumza.
Kesho kwa huyu itakuwa salamu kwa maparapara wote wanaolitaja jina langu bila adabu. Umesikia wale maparapara wote wanaotaja jina lake bila adabu. Kama ni Indonga, come here my brother. Last time it was not a very good experience for you in Dar es Salaam, as you can remember. I don't want to go back to that. What do you say to Mwakinyo tomorrow? So, just one more thing before you go take the picture. I still want to hear from you. What round are you going to beat him up?
Oh, that's unpredictable. The game will tell by itself.
Sawa, akasema kesho Mwakinyo utakiona, amerudi tena kwa ajili yako, atakupiga kama mtoto mdogo. Haya, tugeukie huku tuweze kuona mkanda wetu. Jamani, makofi mengi sana, pambano kesho lipo kama kawaida.
Tayari mabondia wameushika mkanda ambao ndio kesho utakwenda kupambana.
Mwakinyo Indonga ndani ya ukumbi Plaza. Hatari sana.
Hasani, zungumza na Watanzania kuelekea pambano hili, lakini pia kwa namna ambavyo Watanzania wanataka
Ngoja tunakuja, subiri nakuja.
tunakuja. Zungumza na Watanzania kuelekea pambano lako, kauli yako kwa Watanzania, lakini pia watu wanataka kusikia, ilibidi ucheze na Okwiri, amekuja Indongo, kwa namna gani ambavyo unaenda kuwapa furaha mashabiki wako wanaotamani kukuona muda mrefu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu
Oyazaye, mbona mizozo sasa?
kuweza kufika salama siku ya leo, na shukuru watu wote waliojumuika pamoja na mimi katika maandalizi, katika kupush hili swala mpaka kufikia hapa leo. Binafsi nimenyongeka sana na hilo kwa sababu kwa kweli haniwezi. Yaani tukiachana na game yale ule uhalisia wa macho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha namna gani anaweza kuwa salamu ya watu wengine. Kama nilisema mwanzoni, ni maboksa kila mmoja ana ndoto ya kupigana na mimi. Sasa yeye katika wengi ambaye dua yake imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilitaka iwe fundisho kwa wengine, lakini ndo amechomoa game katika hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo ambacho sijaridhika nacho ni mabadiliko, kwa sababu ilikuwa sio lengo, lakini imenilazimu kwa sababu washabiki zangu wamechoka kusubiri, imefikia hatua wanatamani kuniona napigana hata na paka, lakini wanachotaka nipigane. Kwa hiyo nimekubali kulifanya hilo, na nafikiri pia itakuwa ni salamu kwa ukweli kutokana na kitakachokwenda kutokea kesho.
Huyu pambano la mwisho ulicheza naye Bongo Plaza na ulimpiga, na tulipofanya mahojiano yeye mwenyewe anasema hata matokeo yale hakukubaliana nayo, anaenda kuanza ukurasa mpya dhidi yako. Ipi kauli yako kwenye hili, lakini pia vipi kuhusiana na majibu yako? Watu wanasema umeletewa ndizi kwa mara nyingine,
Ni sawa, sababu amecheza na kila mtu, si ndio bwana? Sawa, ndizi nakubali, lakini tukubali kuwa kapigwa.
unawaambia nini wale ambao ulisema kwa maana kwamba itakuwa fundisho kwa watu wanaolitamka jina lako hovyo hovyo?
Bado itakuwa fundisho, maneno hayo utakuwa uniulize baada ya pambano kuisha, sio sasa hivi.
Lakini ulisema kwenye kupima pambano lilikuwa kabla pale juu,
Yaani kitakachotokea ndo kitafanya watu waone wana ujasiri wa kuendelea kuniomba au wataishia hapo. Kwa sababu sio kila anayesema anataka ni kwamba akipewa nafasi anaweza kutumia. Ni choyo tuna chuki kwa sababu nimewazidi maendeleo, nimewazidi akili, nimewazidi kila kitu.
kina nani hao?
Hao watu waliosema.
Hasani, zungumza na Watanzania kwa wale ambao wana matarajio makubwa kutoka kwako, ni kwa kiasi gani maandalizi yako yamekamilika?
Na.
Makocha wako wanazungumza nini? Ni training imekuwa full package kiasi gani kwenda kuonyesha burudani ya masumbwi kesho?
Mimi ni mchezaji ambaye nimekamilika idara zote, najijua, yani hakuna kocha atanisimamia alafu ataongea vibaya kinyume, labda kama atakuwa tu ana chuki, na sijawahi kufanya mazoezi wala kazi na mtu mwenye chuki. Kwa hivyo naamini uwezo wangu, naamini nilichokizingatia wakati wote katika mafundisho, lakini pia nina shauku ya siku ya kesho kuonyesha watu nini ninacho katika muda wote ambao wamekuwa hawanioni kwenye macho yao.
Unatamani kuwaonyesha Watanzania nani ni Colorado King
Colorado King ni mimi. Namna gani nitaonyesha ni hiyo kesho, lakini Colorado King ni mimi.
na hakuna mwingine.
Atatokea wapi sasa mwingine?
Mwakinyo, kauli zako nyingi au sentensi
No.
Sababu na mimi ni mkubwa sana.
Tumemaliza eh?
Promota, wewe tumalizie usahihi wa kubadilishwa kwa mpinzani, neno lako ni lipi?
Dua.
Ilikuwaje?
Nadhani Hassan amekueleza yote.
Kwa upande wa promotion pia wewe una kauli?
Mimi sina kauli.
Kwa hiyo mlimleta kama ghafla bin vu.
Kama imetokea tu dharura, basi imebidi tumlete yule aliokuwepo.
Dharura gani hiyo?
Yako ndani ya kapeti ya mambo mengine.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.